Ni yeye, isipokuwa kile kitendo ndo tunachokihitaji. Kwa vitendo hivi vitatu cha mimi Dar es Salaam ambao nitafanya na mwanamke na hawa wawili ambao wako ni wanaume wenye umri tofauti na area tofauti, kisha tutairusha kwenye mitandao yote ya kijamii. Dhamira ni nini? Ni kuonesha hata kama mwili hauna protini fulani ambayo inaifanya damu yake isafiki haraka, tutakuwa tumeipatia jawabu. Ndio dhamira yetu. Na hawa watu ambao tayari ukiwa na group O, B lakini ikiwa ni negative, hawa tulishamaliza biashara nao. Na kama yupo ambaye anasema ametumia dawa kwa muda huo ambao ni negative hajapata majibu, tafadhali tuwasiliane naye. Tatizo ni hilo tu, tukitoa wito ni wachache sana kupata mtu mmoja ambaye anasema T.R.Msigwa, mimi sijapata mafanikio hayo. Kwa hiyo klipu hii nitaituma kwa namba zote za WhatsApp ili lengo ni mambo mawili. Kwanza, kuandaa kama Ijumaa tutatuma video hiyo ya second line, lakini pili, kama kuna mgonjwa wetu ambaye ni positive hajapata kufutika ule mstari, kama bado ana imani na sisi nataka tufanye kazi pamoja, ni vyema tuwasiliane naye ili tuweze kumpeleka kwenye second line ili tuone majibu yatapatikana. Anaweza akavumilia kwanza mpaka Ijumaa akaona, na hawa watu tutachukua miezi yao. Simanjiro ni miezi miwili kanambia, dada yangu hapa Dar es Salaam ni miezi mitatu, rafiki yangu wa Singida nitamuuliza ni miezi mingapi, alafu tuone faida ya kuwatoa kwenye hatua fulani kuwapeleka hatua nyingine. Na unapotafuta ufumbuzi kwenye tatizo la afya ni lazima ukubali mabadiliko. Ukiona mwezi hujafanikiwa unakata tamaa, unakuwa kidogo utakuwa na matatizo fulani ya uelewa, au siwezi, lugha nzuri sina, lakini naamini kutakuwa kuna shida kidogo. Kwa hiyo, lakini kuna changamoto nyingine ambayo naiona. Kwa mtazamo wangu sio changamoto, kwa sababu watu wengi wananiambia T.R.Msigwa, mimi hali yangu sio nzuri. Tunaweza tukaenda mbele tukasaidiana ili mradi afikie katika dhamira. Lakini kuna mtu mwingine akitumia dozi moja anaamua kukaa zake nyumbani moja kwa moja, huenda pesa hana, au anaona mimi nimeshajikatia tamaa, au nimechoka, au hatuwezi kujua kitu gani kinamvuruga ndani ya kichwa chake. Kwa hilo si ningependa kulizungumza sana, kwa sababu sina uhakika ni kitu gani ambacho kimeona ni tatizo. Lakini mimi kama T.R.Msigwa nimejitahidi sana kuhakikisha tunajaribu kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vielelezo.